Mpenzi wa lugha, na kukaribisha tena katika uchambuzi wa Nguu za Jadi. Leo ningependa tushughulikie mtiririko katika sura ya 5. Katika sura hii, Sagilu anaimarisha kampeni zake kwa kuhonga wapiga kura. Mashauri anasababisha ubomoaji wa majengo anapokuwa msanifu wa majengo. Mashauri anamposa Cheia, anampa pesa na kumnunulia gari. Sagilu anafanya usuhuba na Cheia. Mashauri anaenda satruni na kufumania Cheia na Sagilu wakitoka chumbani huku wameshikana mikono na kumkumbatiana. Cheia anatoroka. Mashauri anakatiza uhusiano mwema na babake. Ngoswe anasimamia ukusanyaji wa kodi ya majumba mengi ya babake, anaishi kifahari. Ngoswe analangua dawa za kulevya kwa kushirikiana na polisi na viongozi serikalini. Vilevile anaendeleza ufasiki. Mashauri anamuasi Sagilu na kuapa kushirikiana na Lonari. Anahamia majengo. Ukurasa wa 127. Sagilu anajaribu kumnyang'anya Mashauri mali aliyomrithisha bila mafanikio. Lesulia anapanga kutumia vijana kuvuruga uchaguzi wa mchujo. Ngoswe anapinga na kumuasi babake. Lonari anakutana na mwanaye Lombo ambaye amerudi kutoka Ujerumani aliposomea udaktari. Lombo na Mashauri wanakumbushana kuhusu elimu yao Bacon Academy. Chifu Mshabaha anamfuta kazi Mangwasha kwa kumuunga mkono Lonari. Mangwasha anasikitikia kutelekezwa kwa mtoto wa kiume. Mbungulu anampeleka Mangwasha eneo la burudani ambapo Sihaba anatumia vigoli kuendeleza ufasiki. Wasichana wengi wanaokolewa. Sihaba anakamatwa kwa kukiuka haki za watoto ila anaachiliwa bila kushtakiwa. Mashauri anamkabili Sagilu na kumkashifu kwa kushirikiana na Sihaba kuendeleza ufuska. Lesulia anachaguliwa na chama cha mamlaka bila kupingwa. Lonari anamshinda mpinzani wake katika chama cha ushirika. Mwamba ananyakua tikiti ya chama cha ushirika katika eneo la Matango. Nanzia anaugua kwa kuogopa kupoteza mali aliyoyanyakua. Mashauri anampeleka babake hospitalini kwa matibabu ya akili. Lombo anamtembelea Sagilu hospitalini ambapo Sagilu anamuomba msamaha kwa kumtesa babake. Sagilu anamfahamisha Mashauri kuwa baada ya kuzini na Cheia alienda Munyuni kufanyiwa tambiko na wazee. Chifu Mshabaha anapigwa kalamu kwa kutomsaidia Mtemi kupata wateuliwa wengi. Mshabaha anamtembelea Mangwasha ofisini kumuomba msamaha na msaada wa kifedha. Lonari anamuona Cheia njiani, msichana aliyetaka kumuua. Nanzia anamuhusia Ngoswe amuheshimu Sagilu kama babake, kisha anaaga.
Sagilu anamfichulia Ngoswe kuwa yeye ndiye babake mzazi. Mwisho wa onyesho la zamani, mwisho wa sura ya 5. Hadi siku nyingine, kwa heri.